Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kugawa vyakula baada ya kuona kwamba wanachama wetu ambao wako katika maeneo ya uchimbaji kutokana na gonjwa hili la COVID-19 wameshindwa kupata wanunuzi ambao watanunua yale madini yao waweze kupata pesa za kujikimu. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hawazalishi, hawana hela na hawana mahitaji ambayo ni ya muhimu katika maisha yao na familia zao. Tukaona kwamba kama uongozi wa TAWOMA tutafute, tuongee na wale wahisani ambao ndio chimbuko la kuwa na kikundi au hili shirika la Moyo Gem. Moyo Gem imetokana na TAWOMA na Pakti, tukaunda Moyo Gem ambacho ndio chama ambacho kinakuja na wanunuzi wananunua kwa wanachama wetu. Kwa kuwa sasa haiwezekani kutokana na corona, hawazalishi, hawana njia yoyote ile ya kupata fedha, na kwa kuwa hawapati fedha hawana maisha yao yanakuwa ni duni. Kwa hivyo tukaona tutafute, tuongee na hawa wahisani ambao ni hawa watu wa Moyo Gem wako Marekani pamoja na Gem Legacy ambao wameshirikiana wakatoa fedha ambazo ni 9,200,000 kwa ajili ya kununua vyakula kwa ajili ya hivi vikundi. Na si Mwakijembe tu, tunagawa vyakula hivi ambavyo ni unga, maharage, mafuta ya kula pamoja na sabuni kwa ajili ya kunawa katika kipindi hiki cha corona. Kwa hiyo kuna kikundi cha Mwakijembe ambao tayari tumeshatoa mifuko kadhaa, tunaenda Daruni, kuna Ng'ombeni, kuna Kalalani na Kigwasi. Wote hao tumepata hicho chakula na tutawapelekea kulingana na idadi ya hao ambao wana hali ngumu, sio wote, lakini wale ambao wana hali ngumu kabisa kimaisha, tunawapa vitu kama hivyo. Tunashukuru sana haya mashirika ambayo yamejitolea kwa ajili ya kuwasaidia wanachama wetu. Tunaendelea tena kuomba kwa ajili ya wengine ili na wao waweze kusaidiwa katika kipindi hiki kigumu cha ugonjwa huu wa corona. Sababu ya kutoa msaada ni kutokana na wanachama wetu kushindwa kuuza madini kwa sababu ni wachimbaji. Hili gonjwa limesababisha wasiweze tena kwenda kwenye migodi, wako nyumbani. Kwa kuwa hawafanyi kazi, hawazalishi, hawafanyi biashara, matokeo yake sasa hawana bila kuwa na uhuru na amani hatuwezi kufanya hivi vitu. Tunaishukuru serikali, tunamshukuru rais wetu, amejitahidi katika mambo mengi. Kutokana tuna hili gonjwa, ndio maana mambo mengine yamesimama. Lakini tuna hakika tukilishinda hili gonjwa, akina mama watazalisha, watachimba kwa amani na watapata pesa, hakutakuwa tena na shida ya kukosa chakula. Tunajitahidi kuwaelimisha na tunafanya maelekezo kwa vitendo. Tuna ndoo za maji pamoja na sabuni za kunawia. Tunapofika katika vikundi ambavyo ni wanachama wetu, basi tunawaeleza namna ya kujihadhari na maambukizi ya hili gonjwa la corona. Tunahitaji akina mama wote na wachimbaji wote kwa ujumla katika maeneo yote ya machimbo, kwa sababu sisi ndio wazalishaji. Sasa kama hatutaweza kutii na kufuata taratibu ambazo tunaelekezwa na maafisa wa afya, tutakwisha. Kwa hivi akina mama nimewasihi na ninawaeleza na tunaendelea kuwaeleza kadri tutakavyoenda kugawa ili waweze kujihadhari na huu ugonjwa mbaya ambao dunia nzima imetikisika na dunia nzima inaangamia. Kwa hiyo sisi kama wanatawoma, kama Watanzania, tunawaomba sana tuweze kufuata taratibu zote, tufuate utaratibu ambao tunaelezwa na maafisa afya ili tuweze kuondokana na kujikinga na huu ugonjwa sisi pamoja na familia.
Ubolosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile, tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana. Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.